Siku zote unapokwenda sehemu, Ahmed, ukiona yani ile sehemu unakwenda kuna watu. Mfano unaona kama Wasafi humu Sports Arena ina watu wake.
Mm. Mm.
Kwa mgeni akija ili aishi vizuri kama kina Nasiri hawa, kina Hans, lazima kuna watu waende nao vizuri kidogo at least. Ushafahamu vizuri eh? Sasa ukitaka wewe ujifanye wewe ndio kontawa au uje hapo uzibe ile mianya ya wale wenyeji, basi maisha yako hatakuwa na raha. Unakwenda sehemu unakuta watu kwamba wapo karibu na tajiri, watu wapo karibu na tajiri, na tajiri yeye mpira haufahamu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo wale anawaamini katika kila sekta.
Mm.
Jambo lolote lile, sio kitaka bwana hapa tuka mkakati tufanye hivi ili timu ipate mafanikio.
Ndio.
Oh. Bwana hapa kuna wamba ametoka Uganda kwa si mchezo. Oh.
Yeah.
Hoja zile.
Mm.
Alafu sasa tajiri anakuchukua na kwambia simama hapa. Afu unapokuja unapokuwa ni sababu ya kuharibu mikate ya watu. Watu bitee tena zisipatikane. Hauwezi kuwa na amani ndani ya hiyo nyumba.
Do.
Yaani huwezi kuishi kwa amani.
Kwa hivyo yeye alikataa ule mrija ule.
Yaani yeye chofanya yeye ni ule mlija.
Mm.
Kwa sababu na tajiri ya kumweka tu kwa ni kama kurupuka, bana kaa hapa. Naona kama sielewelewi vile. Kwa hiyo sasa kuna mirija mingi ikawa yeye anaifukia fukia ile. Bwana sio nini, hapana kwanza. Sio inatokea hapa ya babu milioni 10 na hebu leteni maelezo, leteni risiti sasa mjanga na risiti.
Ah.
Umeona ndugu yangu Ahmed Abdallah?
Watakuroga.
Sasa mtu unaona tena nikiingia ofisini midume 10 imekununia.
Ah ah.
Jamani. Na midume 10 tena nunia kisa nini? Kumbe sababu ya mte. Sasa kuna mte mmoja. Unajua hii mashindano haya. Haya mashindano ukifanya vizuri ukivuka pa step lazima kuna sasa kuna akaunti mbili.
Ndio, ya kimataifa haya. Kuna mtee. Oh.
Akaunti moja ndio inajulikana mpaka FIFA huko.
Bwana.
Sasa huyu mtee hiyo akaunti moja ambayo ni maarufu sana hiyo akaunti moja.
Ili wao sasa ndo wanaingiza kwenye hiyo akaunti. Uh-huh.
Wenyewe wanaijua hiyo akaunti ambayo inajulikana mpaka FIFA.
Eh.
Sasa mteo umeingia kwenye akaunti ambayo ilikuwa inatumika kusainia mashabiki.
Eh?
Ndio mteo umeingia kule. Unaona, na unajua ile akaunti ile ambayo ilikuwa inasainia mashabiki alifungua nani?
Ah.
Nyinyi mko wapi Jiji Ahmed wewe? Ndio tukaona akaona he yashakuwa haya.
Ya mashabiki.
Yaani mteo umetoka huku umeingia huku.
Eh.
Sasa hii too much tena. Mpaka mteo wa Clubel.
Bwana.
Mmeuhamisha kwa sasa hii tena ndio watu sasa wenye wakita wa juu. Ushajua hao.
Wajue
Wakaanza kujaji sasa. Imekuwaje? Ime ndo noma la chini chini ile mwisho kwa tusigombane kisa nini ndio manyankele.
isiwe tabu.
Kwa Ahmed ndugu yangu unapokwenda sehemu yoyote kuna makontawa. So huyu msanii, so kontawa msanii, makontawa wenyewe.
Lazima uzungumze nao, lazima ukae naye sawa. Ah ah.
Sasa makontawa ukienda nao tofauti.
Unaondoka.
Na makontawa na hizi vilabu wana sehemu zao kuu tatu, ushakupeni hizo.
Mm, ndio.
Kipindi cha usajili.
Ndio.
Kipindi cha bwana kamati ya ushindi. Sisi ya kamati ya ushindi hizo sehemu zao na mambo ya mtaalamu.
Kamati ya ushindi.
Sasa wewe ukiziba sehemu zote hizo wewe kumwembe hauwezi kukaa.
Utoboi.
Yaani uzibe kote huko, yaani usajili uzibe. Sijui kamati ya ushindi uzibe.
Eh.
Basi hata kwa mtaalamu pia uzibe hata tena hapa.
Mtaalam. Tuko mtaalam unataka risiti.
Wewe tena ukikaa utaka kwa gubu mpaka wewe inakuwa kama naniliu nani wale nani Wazaramu washakumsuta mwizi mpaka kafa.
Bwana.
Yaani unasutwa mpaka kafa mwizi chali.
Mwizi kafa kwa kusutwa.
Kafanya nini? Kasutwa.
Pre nini huo mtu tumemsema tu ndo kafa. Ndo bibi yako naye
Sasa ninyi si mtafute mtaalam mwenye EFD. Tafute mtaalam mwenye EFD.
Ndo kaambia hivyo.
Unajua kuna watu bado wanacheka, ujue Chama na Mongela hawajajua maana yake.
Na Mogela.
Sema Mogela.
Sasa alimweka pale naye atabaki.
Nani?
Alimweka.
Sasa hivi sina enda kontawa. Lengo sasa hivi umechukua makontawa.
Ah.
Kaona 49 yule.
Itarudi kwa makontawa.
Du.
Sasa na ubaya wa makontawa walivyo, hawapo kwa ajili ya hii kitu. Mwaofu yangu hiyo.
Mm.
Wapo kwa ajili ya wao wenyewe.
Oya, wakati Azam na Yanga zinatawala mpira wa makontrawa walikuwepo, walikuwa nafasi ya tatu.
Ubaya wa makontawa.
Kushindana na Bakhresa na Ghalibu sasa hivi wakati walikuwa wanashika nafasi.
Ndio ngakwambiaje? Unajua ukiangalia mpaka kufika hatua hii, tumalizie hatua hii ukifika mpaka hapo.
Mm.
Tajiri kafanya tayari kisha, yani wanasema kuna hatua kishafikisha club, makampuni hapo, nini hapo, kitu kitu.
Mm.
Sasa hawa niachiwa hawa makontawa ndio mtihani sasa.
Kontawa.
Hao makontawa. Tubaki na bana. Lakini pia nitakuja kukupeni nyingine kesho ya kwa nini hivi vilabu havisimami dede kwa pamoja.
Sports Arena.